Malipo. Mshahara wa kumcha Mungu ni uzima wa milele. Mshahara wa kumcha Mungu ni ujana wako kupanda thamani. Mshahara wa kumcha Mungu ni ubinti wako kupanda thamani. Mshahara wa kumcha Mungu ni kijana maisha yako kupanda thamani. Unajua tukiwa nje ya Mungu maisha yetu yanashuka thamani. Tukiwa nje, unajua kwa nini ukiwa ndani ya Kristo maisha yako yanapanda thamani? Kwa sababu Yesu ni jina lenye thamani kuliko fedha. Yesu ni jina lenye thamani kuliko dhahabu. Yesu ni jina lenye thamani kuliko biashara ya mabegi. Yesu ni jina lenye thamani kuliko biashara ya simu. Yesu ni jina lenye thamani kuliko biashara ya dhahabu. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana ukimpata Yesu sawasawa na yale maandiko yanasema katika kitabu cha Mithali ya kwamba jina la Yesu ni kitu chenye thamani kuliko chochote, kuliko fedha. Ndio maana mtu akiokoka kama alikuwa amekongoroka, ndio maana unaangalia vijana wengi hapa walikuwa wamepauka, wamekongoroka, lakini walipookoka tayari wamepanda thamani. Ukiangalia huyu alikuwa amepauka kama ngozi ya maiti, huyu alikuwa amepauka kama ngozi ya maiti, ile maiti ambayo imekaa moto sasa inaagwa tena, maiti ya chapombe. Alikuwa amepauka kama ngozi ya maiti, lakini alipookoka, kwa sababu amelipata jina la thamani, ngozi yake ikaanza kubadilika. Sisi hatuongei mambo ya bla bla, sisi hatuongei miujiza kina Mwamposa kusema jamani, kuna mtu ameombewa ameingiziwa mpesa milioni 1.5. Hatuongei upumbavu na uhuni huo. Sisi hatuongei mambo ya uhuni ambayo watu wanatumia jina la Mungu kutapeli maisha ya watu. Watu wanatumia jina la Yesu wanatapeli mama zetu ya poti, wanatapeli watu wengi, wanalitumia jina la Yesu kutapeli maisha ya watu. Nilikuwa nasikia Mwamposa watu wanatoa shuhuda eti kwamba Mwamposa ameniombea, nimepata muujiza kununua Land Cruiser kwa 900,000, Land Cruiser mkonge. Tukasema pumbavu, hiyo ni kamari. Pumbavu, hiyo ni kamari. Nani atakuuza Land Cruiser kwa 900,000? Huo ni uhuni, huo ni uhuni. Hao ni wachezeshaji kamari, kama wale wanaouza mabegi pale barabarani. Hao ni wachezeshaji kamari, hao ni wahuni, ni wahuni, hao ni wahuni. Nikasikia mwingine anasema Bwana asifiwe, kuna mtu nilikuwa namdai hajanilipa hela siku nyingi, baada ya Mwamposa kuniombea sasa naona ameniingizia hela, sasa hivi niko kwenye mkutano. Mwingine akasema Bwana asifiwe, watoto wangu walinisahau aliponiombea Mwamposa, sasa naona kila Alhamisi watoto namtumia hela kwenye muamala zinaingia. Nikasema pumbavu, haya ni majambazi, haya ni majambazi, haya ni majambazi hayo. Sisi tunakwambia jina la Yesu linapandisha thamani maisha ya watu. Kwa mtu ambaye ulikuwa unamjua, kwa mtu ambaye ulikuwa unamjua, huyu alikuwa kibaka na anaiba viatu vya watu, alikuwa kibaka anaiba viatu vya watu, kakaa jela sana. Baada ya kuokoka ngozi yake, ili jicho moja unaliona dogo, ilichoma na bisibisi kwa sababu ya wizi. Ili jicho moja unaliona dogo, ilichoma bisibisi kwa sababu ya wizi. Lakini alipompata Yesu, maisha yake yakaanza kupanda thamani, maisha yake yakaanza kupanda thamani. Inakuwa kama kale kanyimbo kabati bukumu ka zamani, nilipokutana na Yesu, nilipokutana na Yesu, historia ya maisha yangu ikabadilika. Nilipokutana na Yesu, nilipokutana na Yesu, nilipokutana na Yesu, niliyokuwa mnywa gongo, historia yangu ikabadilika. Nilipokutana na Yesu, nilipokutana na Yesu, nilipokutana na Yesu, historia ya maisha yangu
Ikabadilika.
kikafunguliwa kitabu kipya, kikafunguliwa kitabu kipya. Yule dada alikuwa mwenye gongo ya poti, yule dada alikuwa kilabu cha pombe huyu, ameshakunywa gongo sana huyu, ameshakunywa gongo sana ya poti, ameshakunywa sana gongo ya poti. Siku moja mtumishi wa Mungu Domo anapita ya poti, huyu dada akamwona akaanza kuhuzunika, akasema ikiwa kaka zangu mmebadilika hivi, Najua amebadilika hivi, kuna kitu amebadilika hivi. Huyu dada akawa analia kati, amelewa gongo, amelewa gongo, amechoka, amechoka. Akasema ikiwa kaka zangu amebadilika hivi, mimi nitateseka hata lini? Mimi nitateseka hata lini? Mimi nitateseka hata lini? Huyo dada akasema hapana, bora nimfuate Yesu, bora nimfuate Yesu. Hey, dada akaanza kuja, akaja kwa Yesu. Tukasema njoo dada, kwa Yesu kuna makao mema. Mwimbaji mmoja akaimba, mbinguni
Kuna makao mazuri sana.
Yaani kwa Yesu hakujawahi kujaa, kwa Yesu hakujawahi kujaa. Tukamwambia dada yetu, karibu kaka zako tupo, karibu kaka zako tupo, karibu kaka zako tupo. Akakaa pale, tukaona anazidi kuomba, anazidi kuomba. Hey, mara sura ikaanza kusafishika, sura ikaanza kubadilika, sura ikaanza kubadilika, sura ikaanza kubadilika. Tukasema kweli, mwimbaji mmoja akaimba, kila alipopita Yesu alitenda mema. Unajua, sikiliza nikwambie, miezi minne mitano tumekuwa na kesi mahakamani, wanasema mchungaji Barikiwa kanisa lake lifungwe,